Oktoba 29, 2021 kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, ushahidi wa upande wa Jamhuri katika kesi nambari 16 ya mwaka 2021 unaendelea ambapo shahidi watatu kati ya mashahidi 24 wa serikali anaanza kutoa ushahidi wake leo. Shahidi huyo watatu alipaswa kuanza kutoa ushahidi wake jana Oktoba 28, lakini upande wa Jamhuri ulimwomba jaji kuendelea na shauri hilo leo kutokana na shahidi huyo kuchelewa kufika jijini Dar es Salaam akitokea mkoani. Kwa sasa kesi hii iko chini ya Jaji Mkuu wa Mahakama ya Mwanza, Jaji Joachim Tiganga, na hii ni mara baada ya Jaji Kiongozi Mustafa Siyani kujiondoa katika kesi kutokana na kuongezewa majukumu mengine. Kabla ya Jaji Kiongozi Siyani, kesi hii ilikuwa chini ya Jaji Elinaza Luvanda ambaye alijitoa kufuatia upande wa utetezi kutokuwa na imani naye. Jana Oktoba 28, shahidi wa pili wa upande wa Jamhuri Justin Kaaya ambaye aliwahi kuwa msaidizi wa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya alimaliza kutoa ushahidi wake mahakamani hapa. Mbowe na wenzake Halfan Bwire, Mohamed Ling'wenya na Adam Kasekwa maarufu kama Adamo wanatuhumiwa na makosa sita katika kesi yenye makosa ya uhujumu uchumi pamoja na kula njama ya kufadhili genge la ugaidi. Na hicho ndicho kinachoendelea mahakamani kwa siku ya leo. Endelea kukaa karibu na Global TV Online kwa kuwa tutakuletea kila kitakachojiri mahakamani hapa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.